Maher al-Assad, mlinzi wa familia na mchinjaji wa Daraa. Nani? Wizara ya mambo ya Iraq imekanusha kuwepo kwa Maher al-Assad, kaka wa rais aliyepinduliwa nchini Syria Assad, ndani ya ardhi ya Iraq. Katika taarifa ya msemaji wake iliyochapishwa shirika la habari, wizara kutumia sahihi na tahadhari katika kusambaza habari kutoka vyanzo vyake rasmi, ikisisitiza kwamba kile kilicho kwenye mitandao ya kijamii kuhusu uwepo wa Maher al-Assad nchini Iraq ilikuwa ya kweli. Tangu kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad wiki iliyopita na kuondoka kwa rais aliondolewa madarakani na familia yake kwenda Moscow, kumekuwa na uvumi kuhusu hatima yake Maher wa mlezi wa familia ya Assad. Je, tunafahamu nini kuhusu Maher al-Assad? Maher Hafez al-Assad alizaliwa Damascus mnamo Disemba 8 mwaka 1967 na alikulia katika familia ya Assad iliyotawala Syria kwa miongo kadhaa. Tangu utoto wake Maher alijulikana kwa utu wake thabiti na tabia ya uthubutu, lakini hakuonekana hadharani hadi mwishoni mwa miaka 1990. Kwa mujibu wa ripoti ya Assad, anaishi karibu na ikulu ya rais huko Damascus, ni mpanda farasi mwenye bidii na anamiliki hifadhi ya farasi katika eneo la Yafor karibu na Damascus. Mnamo mwaka 1999 Maher al-Assad aligonga vichwa vya habari baada ya ripoti kwamba alimpiga risasi shemeji yake Asef Shokat kufuatia mzozo kati yao na kumjeruhi Shokat na kumhamishia katika hospitali ya kijeshi huko Ufaransa kwa matibabu. Licha tukio hilo, Maher aliendelea kuimarisha nafasi yake ndani ya utawala wa Syria. Mnamo Juni 2000 Maher alichaguliwa katika kamati kuu ya chama cha kisoshalisti cha Kiarabu cha Baath, hatua ambayo iliimarisha nafasi yake ndani ya utawala. Baada ya kifo cha kaka yake Basil al-Assad katika ajali ya gari mnamo Januari 1994, kulikuwa na matarajio kwamba Maher angeweza kumrithi baba yake Hafiz al-Assad madarakani, lakini tabia korofi ya Maher ilizuia hili na Bashar alichaguliwa badala yake. Gazeti la Uingereza la The Telegraph liliweza kuripoti kwamba Wasiria wengi wanamuona Maher kama ujio mpya wa Rifat, ikimaanisha kaka wa marehemu Rais Hafiz al-Assad. Gazeti hilo liliweza kuripoti kwamba uhusiano wa Maher al-Assad na Bashar al-Assad unatokana na mbinu ya vitendo iliyoanzishwa na Hafiz na Rifat al-Assad. Maandamano ya Syria dhidi ya serikali yalipoanza mwaka 2011, Maher al-Assad alichukua jukumu muhimu katika kukandamiza maandamano hayo. Kama kamanda wa kitengo cha 4 cha kivita cha jeshi la Jamhuri, alikuwa na mchango mkubwa katika kusimamia shughuli za kijeshi. Kwa sababu hii, vyombo vya habari vilimtaja kama mchinjaji wa Daraa baada ya kuhusika katika kukandamiza maandamano ya jiji mnamo Aprili 2011. Jeshi la Republican wakiongozwa na Maher al-Assad ndio kitengo pekee katika jeshi la Syria kilichoruhusiwa kutumwa Damascus. Mnamo Aprili mwaka huo huo, Rais wa Marekani Barack Obama alitoa amri ya kufungia mali ya Maher al-Assad nchini Marekani kutokana na kuhusika kwake kuwakandamiza waandamanaji. Umoja wa Ulaya pia ulimjumuisha katika orodha yake ya maafisa wa Syria waliowekewa vikwazo, ikimtaja kama msimamizi mkuu wa ghasia dhidi ya waandamanaji. Mnamo mwaka wa 2012, taasisi ya kimataifa inayoshughulikia migogoro ilichapisha ripoti ambayo baadhi ya wafuasi wa serikali ya Syria walimtaja Maher al-Assad kama mtu hodari wa serikali. Mwaka huo huo kulikuwa na uvumi kwamba Maher al-Assad aliuawa au kujeruhiwa katika mlipuko uliomuua Asif Shokat na viongozi wengine wakuu, lakini ripoti hizo zilikanushwa. Pia alishutumiwa na Channel ya pili ya Israeli kwa kutoa amri ya kufanya mashambulizi ya silaha za kemikali katika eneo la Ghouta kwenye mashamba Damascus, ambayo yaliripotiwa kuua hadi watu 1200 mwezi Agosti mwaka 2013. Alipokuwa akiendelea kuwaamuru wanajeshi wa Jamhuri, Maher al-Assad alichukuliwa kuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa zaidi katika jeshi la Syria, na vitengo vya kivita vya jeshi hilo vinasemekana kuwa vitengo tiifu zaidi vya serikali. Mnamo Machi 2023, Marekani na Uingereza ziliweka vikwazo vya ziada kwa Maher al-Assad na washirika wake Pamoja na walanguzi wa dawa za kulevya kwa madai ya kujihusisha na uuzaji haramu wa dawa za kulevya nchini Syria. Wizara ya Fedha Marekani ilimshutumu Maher al-Assad kwa kufadhili mipango haramu ya kuzalisha mapato kuanzia ulanguzi wa sigara na simu za mkononi hadi kuwezesha uzalishaji wa dawa aina ya Captagon kimagendo. Mnamo Aprili 2023, Umoja wa Ulaya uliweka vikwazo kwa watu binafsi na makampuni yanayohusishwa na Maher al-Assad na kitendo kwa kufanya uhalifu, utesaji na kuwezesha biashara haramu ya dawa za kulevya nchini Syria. Utawala wa Assad ulitajwa kama mhusika mkuu kuwezesha utoroshaji wa dawa aina ya Captagon hadi bandari za Ulaya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.